Kamishna msaidizi wa uhamiaji Philbert Ndege kuhusiana na ile taarifa ya wale ambao wamekutwa na gushi nyara za serikali kwenye stationery na kuwasaidia watu ambao hawana vibali vya kuishi nchini kupata moja kwa moja hifadhi hapa nchini ikiwemo kuwapatia vyeti vya kuzaliwa. Nikiungana moja kwa moja na Kamishna Philbert Ndege moja kwa moja. Nikushukuru sana kamishna kwa muda wako muda huu hapa. La kwanza watu wanapenda kufahamu mlipata vipi taarifa za matapeli kama ambavyo mmewakamata? Ni triki kubwa sana inaonekana hii. Stationery ziko nyingi sana lakini mmefanikiwa.
Kimsingi sisi tuna kitengo cha intelijensia. Kwa hiyo kila siku tunashughulika na masuala ya ukusanyaji wa taarifa na kuzifanyia uchakataji, alafu tunaenda kazini kama ni swala la ukamataji na kufikisha mahakamani. Kwa hiyo ni shughuli zetu za kila siku, si swala la ajabu. Ni kila siku tunafanya swala la kutafuta taarifa za intelijensia.
Kwa maana kwamba mnaenda ngazi kwa ngazi mnakagua, kwa sababu mtu anaweza akasema stationery ziko nyingi sana lakini mmefanikiwa sasa kuipata moja, labda mmeshapitia nyingi zaidi mkaja kuishtukia hiyo hapo.
Yaani kimsingi ni kwamba kila anayefika uhamiaji kuhitaji huduma huwa anakuja na nyaraka. Kwa hiyo tunafanya uchunguzi katika nyaraka zinazoletwa ofisini kwetu kwa kushirikiana na vyombo vingine vinavyotoa nyaraka kuona uhalali wa nyaraka hizo. Tunapojiridhisha kwamba hizo ni nyaraka halali, basi ndio tunaweza tukampatia huduma aliyokuja kuhitaji mteja.
Kamishna, nje ya tukio hili ni tukio gani kubwa zaidi ambalo mmelidhibiti labda ndani ya mwaka huu ama ndani ya mwezi huu unaoisha leo?
Tunashughulika na masuala mengi, lakini niongee machache tu kwamba sisi tunashughulika na masuala ya kukusanya taarifa za kiintelijensia, tunashughulika na masuala ya udhibiti wa uingiaji na ukazi wa wahamiaji haramu. Niseme tu kwamba tulikuwa na operation mwaka huu ya kukamata wanaojihusisha na wahamiaji haramu. Wengine bado uchunguzi unaendelea, kuna tuliowafikisha mahakamani, lakini kuna uchunguzi unaendelea kwa baadhi ya watu wengine. Lakini pia tunakamata wahamiaji haramu kutoka nchi za jirani, nchi za Zambia na Malawi ambao wanaingia nchini kwetu kujitafutia riziki. Lakini pia tunakamata na wahamiaji haramu wanaotoka pembe ya Afrika, wa Ethiopia, wa Somali na wa Eritrea. Tukio lililojitokeza ambalo niseme ni la hivi karibuni, tulikamata raia watano wa Ethiopia pamoja na msafirishaji mmoja. Kesi yao iko mahakamani, si vizuri kuzungumzia mahali hapa.
Naam. Nakushukuru sana.